E bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration bwana. Kwenye zile apartment zetu za Kinyerezi, nadhani kwa wadau wanaonifuatilia watakuwa wanaelewa ni apartment ambazo tumezijenga kuanzia kwenye msingi mpaka hapa ambapo tumefikia, na huko juu tumeshaweza kuzipaua. Ni tumepaua kwa mfumo wa hidden ambao paa lake linamwaga upande mmoja, lakini kwa faida ya watazamaji ambao wana aidha ikawa ndio leo wanakutana na hii content ama na hizi nyumba, ningependa ni waonyeshe mikato ya ndani, design yake. Umeona bwana, tunapozungumza apartment tunazungumza kitu ambacho kinakuwa kinampa access hata mteja, kwa sababu mwisho wa siku mpangaji ni mteja. Hali nzuri ya kuweza kuishi sehemu ambayo ina deserve kwa kweli. Sasa kwenye hizi apartment zetu hapa kuna kibaraza. Hii ni video ambayo naweza kusema ni kwa wadau wanaonifuatilia, naweza kusema ni video ambayo kwao si ngeni ama si nyumba ngeni. Kwenye hii kibaraza hiki wanashare watu wawili, kuna huyu na huyu. Nikianza na huku hapa kunakutana na sitting room. Umeona bwana, hii ndio sitting room standard ambayo kwa hizi nyumba za apartment unaweza ukasema una sitting room. Alafu kwa hapa hivi kuna jiko. Umeona bwana, hili ndio jiko letu. Alafu kwa huku hapa kuna hii ni public toilet, alafu hii hapa ni single room. Umeona bwana, hii ni single room. Alafu huku kuna master ambacho choo chake ni hiki hapa. Choo chake ni hiki hapa. Sasa umeona juzi nilienda site, kuna video ambayo ina sasa hivi inafanya vizuri sana, hata kwa views wake ni wengi mno. Nilifanya content ambayo nikasema jamani, mafundi tubadilike. Kile choo kilikuwa kina tofali moja, lakini ukiangalia choo changu hapa kina tofali mbili. Ni choo ambacho ni standard kwa hizi apartment, walau upana huo una tofali mbili. Hapo unaweza ukafanya chochote, unaweza ukaweka sinki, unaweza ukaweka nini choo, unaweza ukaweka shower na ukawa upo comfortable tu hata kwenye swala zima la huduma ya chooni. Kwa hiyo wadau wangu, tunapowapa dhamana pia watu tuwe tunaangalia nini ambacho tunatarajia kwao, kwa hao watu ambao wanatusimamia mipango yetu. Lakini pia ukija kwa huku na kwenyewe ni the same na kule tu, ni sitting room. Hapa kuna jiko, hii hapa ni single room, hapa public toilet, hii master ambayo choo chake pia na chenyewe ni kwa hizi ramani zote zinafanana, zote ziko hivyo hivyo, kwenye kila partition kuna fanana na partition nyingine. Umeona bwana eh? Nikija huku na kwenyewe alikadhalika. Huku sasa yuko mmoja, yuko mwenyewe tu. Huku yuko mwenyewe, ambapo na kwenyewe nako ni the same. Nasema yuko mwenyewe kwa sababu ashei na mtu hichi kibaraza. Kwa hiyo yuko mwenyewe tu. Sitting room yake hiyo hapo, jiko hilo hapo. Umeona bwana? Public toilet hii hapa, single room na hii hapa ndo master yake. Sasa nataka nikupandishe juu nikuoneshe namna ambavyo tumeweza kuzipaua hizi nyumba zetu za hidden na wewe uweze kupata elimu kuhusiana na hizi nyumba. Kwa hiyo endelea kuangalia mpaka nitakapokuwa naweza kupanda juu ili walau uweze kupata picha halisi nini ambacho huwa tunakisemea pindi ambapo tunaposema hizi nyumba zinahitaji uweredi mkubwa. Lakini pia ukiangalia mvua zimenyesha huku hakuna dalili yoyote ya kwamba labda kwenye pembeni labda maji yanavuja ama wapi. Umeona bwana, hakuna sehemu yoyote ambayo maji yanapita. Kwa hiyo napanda juu ili uweze kupata picha ni namna gani ambavyo hizi nyumba sisi tunazimudu na tunaweza kuzifanya kwa uweledi mkubwa sana tofauti na wenzetu. Hatusemi kwamba hawawezi, lakini tunatofautiana na yenyewe nayo kuna engo ambao wanaweza zaidi, sisi hatuwezi kufika. Nipo juu ya paa ama roofing kwa jina la Kiingereza. Umeona bwana eh? Paa letu ndo hili hapa kama ambavyo unavyoona. Hili ndo paa la hii nyumba. Sasa kuna elimu hapa wadau wangu, natakiwa muwe nayo. Hizi nyumba zisiwachoshe, zisiwatese. Narudia kila siku, hizi nyumba ni very affordable kwenye kuzipaua kwa sababu bati zake zinaingia chache, mbao zake zinaingia chache. Asikudanganye mtu kama mbao zitaingia nyingi. Hii nyumba ingepauliwa kwa paa la kuonekana, bati zingeingia nyingi zaidi ya hapa na mbao zingeingia nyingi zaidi ya hapa. Isipokuwa watu wanaziogopa kwa sababu ya finishing. Finishing ya hii paa unaifanyaje? Umeona humu pembeni? Pembeni wadau wengi ama mafundi wengi wanachimbia bati.
Marufuku pembeni kuchimbia bati. Ukichimbia bati, maji yanayoshuka yanaenda yanagonga kwenye ule ukuta, yanaingia kwa ndani, mwisho wa siku yanatengeneza leakage kwenye ule ukuta, maji yanapenya. Na ndio maana nyumba hizi nyingi zinakuwaga zinaanza kuvuja pembeni. Zikivuja pembeni, maji yanatembea yanakuja mpaka kwenye gypsum, yanakuja katikati. Kwa hiyo source ya maji ni ukutani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukutani make sure unasimamisha bati vile. Unaisimamisha. Hapa tu ni kwa sababu ya hii step, lakini baadaye bati hii tutaipunguza, tutaikata kulingana na hizi, sababu hii imekuja afu ina step. Tutaipunguza kutokana na ile step yetu. Alafu mwisho wa siku tunakuja kuweka sheet cover inakaa kwa juu. Huku kote juu huku kunakaa sheet cover baada ya kumaliza kufanya finishing ya nini? Ya plaster. Inakuja kukaa sheet cover ambapo humu pembeni unapoona kwenye kichwa huku tunaweza kusema. Umeona humu? Humu kwenye uwazi inakaa sheet cover inaanzia hapa, inalala inakuja kuishia hapa. Kwa hiyo maji ya huku yanakuwa yanazuiliwa na hii sheet cover ya juu. Maji ya pembeni yanakuwa yanazuiliwa kwa sababu hayaendi ukutani. Ni elimu ndogo, lakini pia make sure unaipata slope. Umeona slope hii? Hapa hata nikimwaga maji, ngoja nikuonyeshe, nikupe sample. Fadhili, naomba chupa ya maji. Chupa tu ya maji. Nataka nimwage maji ili niwaonyeshe ni namna gani ambavyo maji hapa hayakai. Yaani unapoyaweka maji yanaondoka. Kwa hiyo kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi ni kuinyima slope. Hizi nyumba hazinyimwi slope. Nimeagiza maji hapa, nataka niwaonyeshe wadau wangu. Huu sio uchawi wala nini, wala sio kusema kwamba ni jambo ambalo mafundi hawawezi. Na ndio maana mimi nasema hivi, huu mwaka 2025 kila mtu awe mwanafunzi wangu, yaani hadi mafundi wenu wawe wanafunzi wangu, wajifunze. Kujifunza hakuna ujanja. Unapokuwa kuna jambo uliwezi ama ulimudu, jifunze tu. Umeona bwana, usiogope, jifunze. Mambo ndo kama hivi, yaani unatakiwa unajifunza content hizi za video za ujenzi, unakuwa uko nazo, unapata knowledge na wewe. Umeona, leo naenda kupiga hela mbele huko. Ni kwa fundi wa mikoani. Mikoani napata comment nyingi sana, mafundi wa hizi mikoani wa hizi nyumba hakuna, jiongezeni, nendeni mikoani mkatibu nyumba za watu. Umeona bwana, mimi nishatengeneza fan base kubwa. Sasa sio kila siku Mr. House ni mimi tu. Umeona bwana, tunatakiwa tuwe wengi, watu waweze kupata hizi nyumba vizuri. Umeona mkato wangu wa nyumba hizi. Umeona bati ninavyokunja pale. Mwisho wa siku ikija kukaa sheet cover huku, maji yataingiaje wadau wangu? Ili bonge moja la slope. Yaani ni bonge moja la slope, huwezi kuamini, ni slope kubwa mno. Maji hapa yakitua yameondoka. Usikatishe hii video, tunasubiria maji yaje. Subiri maji yaje ni kuonyeshe namna gani ambavyo haya mapaa yalivyokuwa hayana mbambamba, wenyewe Waswahili wanakuambia. Isipokuwa tu ukilikosea kwenye slope, ukilikosea kwenye finishing ya bati, ukichimbia tu bati ukutani umeisha huku, wala usipate shida, sijui bati sijui liingie. Wewe bati ligonganishe tu ukutani. Baadaye weka sheet cover zako ambazo unaenda kiwandani unatoa oda. Mikunjo hii unayoiona hii, mikunjo yote hii wao wanakudisainia. Umeona bwana, viwanda vipo wanakudisainia hii sheet cover inatoka vizuri kabisa. Kwa hiyo wadau wangu, muache kukata tamaa na nyumba hizi, lakini pia tujitahidi, teknolojia yetu haijakuwa vizuri. Hizi nyumba za hidden za kumwaga maji kati ama pembeni, mimi nazimudu, lakini nisingekuwa na washauri sana watu wazijenge, kwa sababu zinataka mtu kweli. Hizi hazina mambo mengi wadau wangu, maji yanamwagika huko, umemaliza. Na mtu akitokea huku kule pembeni, akitokea huku pembeni, akija huku mbele, hawezi kuona paa, hawezi kuliona bati. Kwa anaona bati mtu wa nyuma, na nyuma mara nyingi kwenye nyumba zetu hizi za Kiafrika za Kiswahili, nyuma mnaga mbwembwe. Leta hayo maji ndugu. Sasa hapa nataka nimwage maji niwaonyeshe maji hayo hapo yanamwagika. Umeona maji? Umeona maji yanavyokimbia? Umeona maji yale yanasafiri yale. Hayakai yani. Umeona? Hamna maji yanayokaa. Hamna maji, umeona? Hamna maji. Maji nimeyamwaga haya hapo. Unayaona maji hapo? Yale maji yanaondoka yale. Umeona? Sasa itavujaje nyumba? Kwa hiyo wadau wangu, mambo haya yanawezekana, kila kitu kinawezekana. Naitwa Mr. House Decoration, namba zangu hizo hapo. Nyumba yako inavuja ya hidden, unataka kufanya renovation, unataka kulamani kali ya nyumba, ni cheki. Lakini nikuombe mwisho wa video hii, don't forget to subscribe.